Guys, welcome kwa show again and I'm back. Sikuwa last time, so leo nimefika. I was on a tour kiasi ama vacation.
Unafika leo?
Unajua wao ndo wanaendanga tour. Mi ni vacation. So leo tukianza show, acha kijana ati aniimbia hapa.
Dedication.
Are you ready?
Dedication.
Ati. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Sio kitu iko tuned.
Outgoing msanii.
Ati Gathuru is back. Gathuru is back. Gathuru is back. From Zanzibar.
Sasa hiyo ni nini? Mungu wangu.
Gathuru is back.
Hata mtu mwenye hajui kuimba hawezi imba hiyo.
Gathuru is back. Cheki kina nice. Gathuru is back from Zanzibar.
Piga.
Ati the trip was sponsored.
Yeah, na nani?
The trip was sponsored. The trip was sponsored by who?
By who?
Winnie.
Really? Welcome back, Mr.
Ah, welcome back wazee.
G.
Karibu.
Maji.
Ah, thank you, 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 thank you.
Welcome back, welcome back wazee.
Pea baina hug.
Hug.
Eh?
Mm?
Manzi yake atampotea bana.
Mm.
Akiona.
Tuambie Zanzibar ilikuwaje?
Zanzibar kulikuwa fiti.
Imekuwa nini karibu wiki mbili? Eh?
Wiki mbili bana.
Ulipanda feri nini nini?
Huko huko kwani ni Mombasa? Kwani kuna mahali unavukishwa?
Patana kina Mbosso.
Eh? Ulikuwa na kina Mbosso nini?
Kina Mbosso Diamond.
Eh?
Unajua bado ilikuwa time ya election huko.
Eh? Nani anaendanga vacation time elections?
Otherwise achana hizo whatever za nini.
Tulikuwa tumesema big shout out to whoever mwenye alilipianga Gathuru hiyo nini.
Alimlipia nini?
Sasa hebu urudishe shukrani wewe mwenyewe hapa juu sasa.
Jisemee sasa.
Jisemee tu
Ingine tulikusemea.
Ongea gado.
Mwenye alikuwa amenipeleka,
Alikusponsor.
mwenye alikusponsor.
mwenye alinisponsor au mwenye alinipeleka, nilimrudishia shukrani huko huko.
Sawa basi.
Ulikuwa naye.
Uko peke yako kumbe.
Aya, huyu jamaa alikuwa atutumia tu picha akiwa solo lakini kumbe uko peke yako.
Hapana. Evidence.
Sasa si umesema tena uko peke yako.
Evidence, siwezi itikia mjue nini hiyo maneno. Unaona? Otherwise leo topic ya leo ni gani Maina?
Winnie is winning in life.
Huh?
Winnie is winning in life.
Ati winning? Winnie is winning in life. What?
Jamani.
Mpaka ukasema jina yake.
We.
On say big shout out to Winnie.
Sa okay, the topic here ni relationships. Sana sana.
Kama hii yako.
Man.
That's where Winnie comes in.
Relationship.
Big up Winnie hadi.
One man. One man guitar.
Big up Winnie.
Big up Winnie.
Big up Winnie. Hivyo ndo mnataka kusikia. Sasa
Si ebu kwanza kuna zile nini affirmations.
Bas. Huh?
Ebu mwambie kitu fiti manze ni nini?
brother,
Mwambie kitu poa.
Live on the podcast, si ndio?
Wow.
unajua
Before tuanze kuingiliza mastori za intimacy, si ndio?
Hiyo si sifa.
ile siku utaacha kulala peke yako kama slasher.
Atafikiria vizuri.
Nitapeana hizo affirmation.
Ouch. Wow.
Sasa
Mm.
Uh-huh.
topic huku leo ni
Mahusiano.
Mahusiano, intimacy.
mahusiano, relationship.
Ni nini kuhusu mahusiano?
Wewe uko na uhusiano wa kando na mtu mwingine.
Uhusiano wa kando, mpango wa kando. Sasa mimi nimeshindwa uhusiano gani? Exactly.
So topic ni uhusiano.
Unajua kuna kuwa na mahusiano aina mbili.
Uh-huh.
Mpango wa kando na kuna mahusiano yenyewe sasa yenye uko ndani.
Tunaongea kuhusu mahusiano ambayo upo ndani.
Yeah.
So ilikuwa, hebu nikumbushe. Ilikuwa ni hapana, sio intimacy.
Intimacy. Yeah.
Hapana. Lazima tu ungeenda hapo.
Si ndio una understand nini ukiambiwa intimacy?
The least you can do what?
How do you express?
Ni bare minimum.
Sasa tunauliza, do you do the bare minimum ama kwa relationship yako vitu zinakuanga aje?
So
Lakini wewe she be doing the most for you cause yeye ndo alikupeleka Zanzibar.
Walai.
yeah.
Sasa in your case, vice versa.
Vice versa.
So bare minimum kwa relationship.
Do you do the bare minimum?
Acha tuanzie na Maina hapa. Kwanza ni
I may not be doing the most, man.
tuanze na Maina.
Wow.
Eh?
Maina kwanza, acha tuanze na yeye.
Mbona umeanza na mimi?
Ati?
Bare minimum kwa relationship.
Mbona umeanza na mimi?
Mm.
Eh.
Do you think unafaa unaenda hiyo an extra mile ama unafaa una stick tu penye uko? Yaani unafanya tu the least, kumtext vitu kama hizo.
Aha.
Yaani hata huwezi mpeleka hata hapa hivi Sarit.
Bro, what are you talking about, man?
Kama Sariti ndio
Nina sorry, sorry.
Sasa hii Sarit, hadi podcast ile ingine.
No, no hot spot peke yake ako nayo.
Sarit tu inakuwa kwa kichwa yake kila wakati.
No, nashangaa.
na ametoka Zanzibar.
Na ametoka Zanzibar.
Sasa wewe unaona aje?
Mwezi sasa. Maina cricket, cricket,
Mnafikiria nini?
Maina, unafikiria nini?
Maina cricket, Maina cricket tena jamani.
Cricket man.
Mimi nakujenga kitu tunaweza ongelea saa hii.
Ama niulize hivi, Maina, wewe ni wa kwenda extra mile ama wewe ni wa bare minimum?
Aha. Ah, extra mile bana.
You're going all the way.
Yaani ile
Going all the way. Because I also want her to go all the way
Gadhuru,
Kwa hivyo wewe umejipa.
kwangu.
Hey, yeah, man.
wewe ni wa side gani?
Hadi mimi nataka aende all the way kwangu, so hadi mimi
Yeah.
At some point naweza enda an extra mile.
naenda all the way.
Tunaenda aje extra mile? Wewe ni gangster.
Hiyo
Wewe ni bia jenga?
an extra.
Extra mile na step count yake kila siku ni 3000. Bro's not going an extra mile.
Wow.
Eh?
Yeah?
Okay. Mimi pangu
Mhm.
unaenda an extra mile alafu tena tu mtu wenyewe tu akuja akudampi.
Sijui kama niko right nikisema
Wala si unaweza jinyonga ukiweza fanya hivyo vitu zote alafu tena mtu arudi akuja aku.
kama mtu si bibi yako, mtu tu chini.
Si ndio hiyo sasa?
Mm.
Wewe ndio unajua.
Ukishaita mtu kwa nyumba, fanya makuu.
Jenga ni kaa tuko peke yetu huku.
An extra mile.
Ni kama tu against you, eh?
Mimi
Ni kama
Eh,
acha nikwambie pangu.
tu against one.
Gadhuru, nasema ni go big or go, ni go
Mi pangu.
pake.
O, sikia pangu.
big, ni go big, ni go big or go home.
Ehe.
Mtu alali kwangu.
Mhm.
Hanifulii nguo, hanipiki.
Mhm.
Tukienda hiyo date hiyo siku
Mhm.
tunaachanianga kwa stage.
Hapana.
Kwanza hapo kuachania kwa stage.
Sasa
Yeye anaenda Thika, mimi naenda Kabete.
Wow.
juu nikuulize, eh?
Sijui kama ataenda ashukie Ruiru ama ashukie sijui Juja ama wapi ama Kashololo.
Eh, Kihungolo.
Loilo.
Unaona?
Bado kufika Loilo. Nikuulize.
Kwanza hiyo ndio mbaya.
Sasa juu mmetoka
Kuachania stage.
Sasa
sasa juu mlikuwa Zanzibar mliachania wapi?
Tuliachania nini? Hii boda hii.
Aya.
Mna aya.
mliachania hapa boda.
Tuliachania boda ba.
Waliachania na manga.
Ni nani ndo alichukua kabi yake akinini after alifika hivyo?
Yeye akateremka Voi, mimi nikaenda hii side nyingine.
Ngoja akarudi Zanzibar ama akaenda wapi?
Hata nashangaa.
Hapa yeye alikuwa anateremka na Voi.
Wa
Sitaki kuuliza anafanya
Yeye anateremka na Voi, mimi napanda huku Kabete.
aya.
Mm.
Sasa hebu niambie.
tupatania wapi?
So unaona hizo kugo an extra mile. Yeye ndo alienda an extra mile.
Kwani Zanzibar iko wapi? Juu sana kama sielewi.
Siko Tanzania.
Hata mimi sasa nikaa nimepotea.
Iko Tanzania.
Nilikuwa kwa Tanzania.
Eh.
Voi.
Sasa unateremka aje Voi na
Lakini ni unajua lazima uingie Tanzania the mainland
Zizi, I think walienda, I think walienda road trip nikidhani.
It's okay.
ndio ukuje uingie Kenya hivyo.
Walienda by bus.
Noma sana.
Ndege aliona haezi. Ni kama hata yeye aliona hapo kuenda an extra mile itakuwa ni noma.
Mm. Niulize ni limit ya kuwa
Huyu jamaa na anakunywanga Johnnie Walker lakini hawezi enda extra mile.
Wow.
niulize ndio feel yenyewe umeenda extra mile ama hauko hapo kwa bare minimum.
Ni nini hiyo unaweza kuwa umefanya?
Nini limit ama ni kuna ile tagline unafaa kuguze feel yenyewe,
I don't think hata mtu ana feeling like you're doing the most hata.
so it's something in you.
Ufeeling.
Unapatanga tu ushafanya, unajua.
Mm-hmm.
I don't think you actively
Without thinking about the consequence ukiweza watu with immediate effect.
nini?
I think mapenzi huanga inafanya mtu afanye vitu zingine
Wait, wait. I don't think you ever.
Mm.
bila hata wewe bado kufikiria, unaona?
Vitu zenye wewe umefanya hata mzazi wako hawezi dhania unajua.
Hawezi amini.
Maina kwani sawa.
Eh?
Eh.
Ni sajili nasema.
Sasa so going an extra mile, so unaweza enda kama ni manzi yako
But na nakwambia
Mm.
umbaie kama ni dinga hivi.
Mhm.
I don't think sasa ya kibai
Manzi yako, sio bibi yako.
Mm. Mm.
Mi nasema aje, unaona ukifanya hizo vitu, I don't think unakwanga ukifikiria kama una.
Unapata wewe ndo unamlipia keja. Usikie, going an extra mile, unamlipianga keja sijui nini juu sasa unampenda sijui nini.
No, I'm saying, I feel like sasa hii kitu, when you actually hapo in that situation, I don't think you're actually thinking that you're doing the most.
Ni different. Ukwangu ukifikiria.
But sasa maybe outsider.
Hii kitu kuhit hard after mpigo kama heartbreak hivi.
Ati huwezi kula kama hajakula.
Ah, hiyo nayo ni mtoto.
Ah, hapana, hiyo
Hiyo nayo ni kutoka huko bana.
Ai.
Wow.
ni maina like
Ni maisha.
Zi man.
Unaweza kula kama hajakula.
Ai, si ndio.
Hebu tusikie.
maina.
Tusikie. Tusikie kwa kila msee nini ushaifanya inakutoa ile kwa unakufa uko ushaenda extra mile ama kitu umefanya na feel hii haijapita bare minimum. Tujua ndio tuelewane kwanza.
Ah, kwanza kidogo.
Ndo tujue level ni gani ni gani, ni level gani ndo nini umevuka.
Level ni gani? Nijue sasa.
Lakini watu wanasemanga hiyo kitu yenye Gadhuru wanapikiwa wanasema ukisha after ushaachwa ndio una realizing. So people be saying you should actually be doing the bare minimum.
Sasa hiyo ndo uanga inakuhit by the way.
Juu sasa wanasemanga there's no need ya kuweka like all your eggs in one basket.
Uju unaona like ukishaanza kujirealize vitu vile ulikuwa unafanya, unaonaga umetupa time yako,
Because my question is, ushai regret anything that you've done for a babe?
resources. Ndio maana nikasema siwezi kuwa na roho.
Tupe hiyo story man.
Tupatie story man.
Inakaa story moja noma sana.
Siwezi wapatia hiyo story, hiyo story siwezi wapatia, ni mrefu sana.
Ah, sio hivyo.
Hiyo ni podcast mzima.
On your own.
Si tuko on its own.
Unaona?
Ile peke yake tupatie podcast.
Nilikuja kuona nimetupa masaa, resources zangu. Unaona tu heri hata hiyo pesa ungechukua hata
Huyu jamaa ameanza kama sana kwa miaka 22.
Ah, zi, huyu jamaa kwa 30.
si
Nani?
Msee ni mzee.
masaa.
Angalia sura ama kitambi.
Masaa ukoza mtu akiwa amekutupia masaa. Unaona yenyewe hata hiyo siku kwanza ulikuwa maybe hata umedanganyana kwa job. Oh, sijui ati uko ugonjwa sijui wapi. Unaona? Hujaenda kazi, unaona hiyo siku ungeenda hata kazi.
Sasa hata wewe
Bro, mapenzi inatumaga ufanye ujinga, ndio maana nakwambia.
Kaa vizuri nione PK man. Nione PK.
ni nini ulidanganyanga ati wewe ni mgonjwa usiende kazi?
Yeah, I've done that.
Sasa yuko kwako ni bare minimum ama ni extra mile?
Hiyo kwanza hiyo nilienda very far.
It's okay.
Very far. Iliniuma sana.
Over and above.
Wewe PK ni umeifanya kubwa sana, unaona hii yenyewe. Hapa yenyewe nimeenda mbali.
Huu ni motura ya 10 alinunua.
Wow.
Aisha niambie.
Acha tuambie.
Kukaanisha na manzi na analipiwa rent na mkoro wake.
Yeah.
Eh?
Na kuhost.
Eh?
Rent yake yeye anakula, mimi sina na yeye. Si hiyo ni kwa extra mile.
Wa! Ai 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 ai.
So in short ulikuwa unalipa rent.
Yaani mko mnakaa na yeye
So in short alikuwa analipa rent.
lakini yeye sasa anakaanga na landlord.
Yeye ndo analipa.
Bana.
Ah.
Sikia Maina, udem wanaishi na PK.
Ah.
Una get?
Eh.
Sasa udem yeye alikuwa anatumiwa rent na mamake, lakini PK ndo analipa rent in short.
Lakini PK ndo analipa.
Anakaa kwa PK lakini sasa udemu. We na we kwani ushiki?
Nimeelewa.
Hiyo ni extra mile ama bare minimum?
Eh.
Hiyo ni bare minimum.
Hiyo ni bare minimum.
Walai.
Mimi sijui.
Wa.
Mimi sijui man.
Hiyo huwezi bea.
Ulikuwa unajua ama ulijua after?
Eh.
Ai, ndio maana unge
Si nilikuwa najua.
Sasa uli make your decision ukamwambia
Lakini ni mapenzi.
ai
Si uli make your decision?
Eh.
ndio maana ungebea.
akapata minimum. He's now a father. Damn.
Eh.
Yeah?
Like such examples ndo zina define kama
Zizi, lakini mi na feel aje ufai ku regret, ndio? Juu hiyo time ulikuwa na yeye and you were happy.
Si ndio?
Unajua, then
lakini ndio ni extra mile.
Maybe hadi yeye kukuja kukaa kwako ilikuwa extra mile kwake.
una who knows?
Haikuwa favor.
Ah.
Na
Yeah, kwa ilikuwa extra mile kwake.
Haikuwa favor juu sasa rent kutoka kwa mfuko bana.
hii yenye unaonaga ati ni manzi yako, yes, umerudi mmeachana. Mlikuwa umembaia kitu kaa hata simu, sijui nini. Mkishaachana tu hivi ama mtu akuletee tu ufala yake, unaenda unachukua kitu yoyote ulibai huko.
Hiyo ni kumaanisha hiyo ni extra mile. Hiyo ni extra mile sasa vitu zinakuuma. Ama ni aje?
Eh.
Kuendea kurudia vitu zenye ulikuwa ushapeana.
Mi
Unaweza pea mtu kitu alafu uchukue?
hata slippers siwezi kuachia.
Inamaanisha pia uko petty.
Huh?
Hata slippers, floater siwezi kuachia.
Unasema ati nilikuwa petty.
Hiyo ni kuwa petty, man.
Floater. Unaona floater?
Hiyo ni kuwa petty, si ati.
Sio ati kukua petty.
Hiyo ni kukua petty.
My friend, ni pesa yangu nilitafuta.
Nikuuliza Kadhuru.
We, unaniuliza nini?
Ujue Winnie anaona. Ataona hiki.
Siaone, ni sawa.
Ah, naona. Unajua amekupeleka mpaka Zanzibar.
Acha nimwambie Winnie sitakuachia hadi floater.
Eh, jamani.
Wow.
Hey, hey.
Eh, Winnie pole.
Eh. Well, she's no longer winning in life.
Wow.
What?
You're losing. What?
Aman, ufai kukua wiki hivyo ati uko na maroho fragile
Hapana. I
Ah, ngoja.
hivyo.
don't think that is weak.
Wacha ni msuri. Mr. J is back. Mr.
So unataka kusema
J.
Eh.
ukiweza nunulia manzi yako kitu, alafu mwachane, utaichukua?
Si ndio simu kwanza? Simu unakuachia aje na ni yangu, ni mimi nilinunua. My friend, ati
Ah, hiyo ni kuwa petty.
Hiyo ni kuwa petty.
Hiyo ni kuwa petty.
kukua petty.
Si ushanunulia mtu kitu.
Sasa wewe unataka uachie mtu kitu ati sasa ndo usifiwe.
Si ni yake. Sasa si ushamnunulia ni yake.
Sasa si kama ni hivyo
Yake nini? Siende akanunuliwe na wewe mwenye wataenda kununuliwa mbele.
Unless ulikuwa unamnunulia alafu bado iachwe ni yako.
Wacha aende
Stano.
Eh?
atatafutiwa.
Sasa juu msa alikuwa na Winnie Zanzibar, wakikosana Winnie anafaa ame jamaa mpeleke Zanzibar ndo akuwe even.
Unaweza.
Hapana.
Eh, alafu
Hiyo ilishapotea. Unajua ni kitu, si kitu tangible.
si tangible, ni memories, bro.
Ah, ah.
We ni wapi sahi anaweza wenda oneshane ati tulikuwa na yeye Zanzibar.
Pesa zenye alitumia si tangible.
Eh? Huku beba souvenirs, sukunio kofia.
Hapana, hii si mimi nilijinunulia.
Point is, if mlikuwa na yeye at the time.
The point is siwezi achia mtu kitu na ni mimi nilinunua.
Eh, zamani. So but lakini then what is the whole point of gifting them?
My friend, simu nilibeba. Nilikununulia simu, nakuja naibeba.
Eh.
Sasa si how is it a gift?
Wewe nirudishie kila kitu yenye mimi, any evidence.
Ebu
Hiyo kwanza ni evidence ya kuoneshana tulikuwa na wewe.
nuneka receipt.
Naondoa evidence kila kitu.
Sasa basi ni point.
Kwanza nikinunua haiandikwi jina yake.
Sasa where is the point ya kugiftiana basi?
Huh?
Ah, it's not even a gift then.
Kama gift yenyewe unaitisha ukimkia
It is a gift but it is not.
What does that even mean?
Eh.
Maina, back to you.
Eh?
Akiana ni mimi siwezi kuachia.
Jua anaongea na hasira.
He, huu muumizwa wewe.
Sasa nini ushaifanya kwa maisha na feel
Mimi siwezi muachia. Mbona nimuachie Maina?
Uh-huh.
hii imeenda sana?
Na feel nimeenda juu sana. Like
Ukiwa umembaia simu.
Tulia.
chill.
Hiyo umeenda sana, si ndio?
Wacha makasiriko wewe bana.
Mimi niko curious. Si simu ilikuwa type gani kwanza?
Eh?
Simu ilikuwa type gani?
Samsung.
Hakuna. Wewe mwenyewe utumii Samsung.
Ah, kuna una hiyo pesa.
Wewe ni mtu jamaa wa Itel.
Lazima uambie viewers situmii Samsung.
Atumia Airtel alafu amenunuliana Samsung.
Anatumia ile ni hata kama ni Itel.
Ni Airtel.
Itel pia ni brand poa lakini
Airtel ni network. Na pia anatumia sim card ya
Natumia hii.
kuna
Airtel.
Uoni yenye natumia?
Ah, kuna wewe.
Ah, wewe.
Eh?
Sasa kama yeye
Unatumia ngeo ndo ufit kwa nini? Kwa video call.
Mm. Eh.
Ati jamaa hawezi funga durag labda leso.
Kai. Huyu jamaa. Hiyo ni mbaya.
Eh, man.
We.
Wa hiyo haina comeback. Nilikwambia nyamaza sana.
Huyu jamaa.
Mimi unakataa kunyamaza. Yaani unakataa kunyamaza.
Hadi siwezi funga dira.
Wow.
Sasa jamaa za mazikuja moto moto kama hivi.
Eh.
Anaanza kama.
Unaniambia hivyo juu nilikwambia huwezi donate damu.
Tulia.
Hapana bana.
Kwani haiwezi donate damu?
Si yako na lita moja.
Juu ni mfupi.
Eh.
Wa.
Wow.
Unajua people, short people are congested.
Bro said ati my organs are congested. Sorry. Damn.
Unajua mnakuwa watu wafupi, organs zote zinakuanga mahali pamoja. Sasa ukiangalia sana sana watu wafupi kila saa wanakuwa wamekasirika. Ukikaguza hivi kanakuwa kameshakasirika. Kamesha mind.
Hapana.
Unajua
Nikuulize.
the organs ziko pamoja hivi.
Yeah.
Nini? Space ya kufree the anger haiko. No.
Explains mbona unakuanga na delay.
Anger Ikijaribu kupotea inagonga maini.
Ndo nasema aje.
Inarudi inagonga sijui nini.
Juu wewe ni mrefu, explains mbona unakuanga na delay hivyo.
Tuendelee.
Zamani anakuanga kibafa the whole time.
Oh, eh.
Maina, hebu nipatie story yako.
Zizi abu kwanza like una define aje?
Usipe Mr. G chance.
Si hapana, nikuulize nauliza swali.
Huyu jamaa anaongea na makasiriko.
Sasa kama ni hivyo, okay, bare minimum. Sasa una define aje intimacy kati ya wewe na msee wako?
Sasa umetupotea, acha uone sasa.
Ah, sio kupotea. Intimacy. Intimacy si ni whatever, kusmash. Si ndio?
Anafikiria kuhusu maski.
Hapana. Kujengwa ni lazima.
I told you.
Kujengwa ni lazima.
I feel like hiyo ni superficial sana man. Si ndio Maina?
Kujengwa ni lazima.
Hiyo ndio intimacy kwako?
Utakaa na yeye aje miezi 2 na hujauliza nini ya
Ah, hii ni kama tuelewani.
Wewe achana na Mr. G.
Sawa, nimechana na yeye.
Maina, hebu tupatie ile story unakupatia, una feel yenyewe ati umeenda sana.
Uh-huh.
Ina yani
An extra mile. Okay, so nasema mi kwangu hakuna si extra
hata jagi ya uji.
Chageuji imedu.
mile cause
Kubai.
ukiwa in it uonangi ikiwa extra mile.
Exactly, hivyo ndo nasema.
It's not an extra mile cause especially kama ni two way, like mnaenda extra mile na yeye mwenye mna date na yeye anaenda extra mile, two way traffic.
Two way traffic. Ai.
Yani nyinyi wote mnaenda extra mile.
Mnatoanga wapi hawa? Mnatoanga wapi hawa watu wenye wanaenda an extra mile?
tuwe traffic.
Tulikuwa tuguzie kwa hiyo maneno ya relationship.
Si intimacy. Na umekataa kuniambia, wewe ukaniambia ati sasa hiyo ni superficial sana. Yeah.
Hebu wewe tudefine sasa.
Smash and go, like okay, una feeling aje connected kwa mtu wako? I mean other than tendo la ndoa. How else do you feel connected to your person?
Kuwa connected.
Ah, alikuwa.
I'm a gangster bana.
How else do you express, eh? How else do you express intimacy?
I'm a gangster. You are not supposed to be connected anywhere.
Gangsta anakunywa Fanta Passion man. Gangsta anakula nyama atumia toothpick.
Crazy man.
Kwa nafaa nitoe na nini?
Hapa utaona risasi, sio ni gangsta. Toa bunduki.
Ng'oa kijiti kwa barabara. Toa hizi kama za gitaa.
As a matter of fact, pai unaoga hadi.
Nafaa nikuwe unafaa unaguza hivi maji na kidole.
Ngoja.
Unaguza maji unakuwa msafi.
Ai, Gathuru, sasa una expressing aje intimacy man? Ah, chukulize.
Kukuwa connected.
Love language yako ni?
Ai. Mi sasa bro unaniambia vitu zingine bro. Ti love language.
Na language yake ni uozo.
Sasa mwanaume unaanza aje kukua na love language?
Lazima kuwe na love language.
PK, love language yako ni?
Gifts.
Si unaona man. Yeye anapenda ku
Love language unaanza kukua aje?
Sasa nimekuimbia hapa sasa, sio ni mapenzi nimekupea tu ya kibro code.
Ah, music hiyo.
Hapana, usikubali.
Hapana bwana.
Easy.
Hiyo enda forex. Enda forex. Hiyo enda forex.
Hebu chunga usifunzwe forex.
Nataka kujifunza forex. Huyu love language yake ni forex.
una trading.
Hmm?
Una trading.
Fine.
Unajua Gathuru anamaanisha nini? Mnafanya ni trade.
Ngoja, unanga love language.
Oh, mi aje.
How do you express?
Mwanaume wewe unakuwa aje na love language? Unaanza aje kukua nayo?
Sisi ni wanawake.
Ah, jamani.
Nyinyi hata naona ni kama tumesha lose men here.
What?
So unanga love language wewe.
We have lost men.
Unanga love language.
Unanga love language?
Ya nini aje?
Hey, hey. Ni mimi ama sasa vile tunafaa kuwa na episode. Tuko hadi na therapist hapa juu.
Alai.
Huyu jamaa bana anafaa nini?
Hey, this is some very heavy stuff.
Hakuna maneno ya heavy stuff.
Na tumuombee sasa huyu
Yeah.
Sasa utajinyonga.
jamaa.
Mnaniombea kwa nini?
The therapy.
Angalia huyu jamaa.
You should try therapy lakini Gathuru.
Therapy ya nini?
Therapy pia.
Umejaribu therapy?
Me I'm good.
Would you see a therapist?
Kwa nini? A man never goes to a therapist.
GC enda tu ongee.
Ukienda kwa therapy bana tumelose a man.
Hapana jamaa. Hey. Wa?
Hiyo hata nimeshtuka.
The therapist.
Bana, be part of this. Hebu be part of this conversation hapo kwa comment section.
Tuombee Mr. G is going through something.
Mtuambie your thoughts mzee.
Na Winnie pole juu. Vitu zimesemwa hapa.
Eh?
Tunaanza kufastia huyu jamaa.
Walai.
Wewe, yeah?
Tuanze lini?
Train fasting, man.
Divine, mtu anahitaji divine
Tunafaa tujipange bana.
Hey, sasa Maina mu expect
intervention.
Tuongee na management tujue ni aje.
ajifunge juu yangu. Maina anakula double. Ile chakula na haombi.
Kama ni design yake kufast kula double ni sawa.
Maina
Point is
Lakini hutaki nikuombe?
anakula double.
Hutaki nikuombe?
Na hezi niombea hata.
you need professional help.
Hakuna professional.
Kikataa kuwork, divine intervention.
Mi bro, mi niko sawa.
Sasa hadi divine intervention amekataa.
Ah, itabidi tu, unajua. I feel
Ni ngori.
Nishapitia.
like hiyo past yako haifai kudefine, haifai define venye relationship yako itakuwa na
Eh. Si ndio?
Sasa ndio maana nakwambia don't be fragile.
like that other person. And I agree, mimi that hiyo hata sikatai.
Sasa tukataani na hayo ski.
Lakini sasa
Ni vile una
Unaona kwanza wewe uko na vitu mingi sana fragile haya.
kuwa affectionate imaanishe tu.
Kuna glasses zikianguka.
sasa kuonesha mtu love ni kuwa fragile.
Roho yako ndio hiyo hapo.
Sasa kukua sasa
Kukuwa mzuri ni kukuwa fragile.
Ndikukuwa mzuri. Kukuwa mzuri hiyo nayo. Hujapotea sana. Unarudi.
na kushow affection
Unarudi.
Na kushow affection vile Jenga anasema.
How? Aman, affection.
kama venye Piki anasema yake ni gifting. If you want to gift them, like even though like an express love, ataenda abuy perfume apelekea manzi yake.
Mi pangu naweza sema. Okay. Naweza sema aje? In future wacha nipate mtu ambaye ni dawa yangu, lakini tunaweza kaanisha.
Hopes and dreams. Anyways, Stano.
Eh.
Ebu
Nafikiri ni salama.
Anafikiria.
Ah ah.
Nimemweka kitu kwa kichwa.
Ah. Hakuna kitu umeniweka.
Nimemweka kitu kwa kichwa.
Wewe.
Nimemweka kitu kwa kichwa.
Wewe tumeniweka. Hakuna kitu umeniweka.
Nimemweka kitu kwa kichwa.
if anything when unahitaji
Kushtuka na shtuka nahurumia Winnie. Ndio maana nimekaa hivi.
Stano, if anything huyu jamaa unahitaji conversion.
Walai.
Hakuna conversion. Nahitaji.
You actually need to reform.
Tunakemea maroho yote ya suicidal.
Ai.
Maroho yote ya kujichukia.
Kama ni kujinyonga ama kitu kama hiyo. Hiyo kitu ningefanya kitambo sana.
All paid expense trip to Zanzibar na bado unaongea hivi.
Ningefanya hivyo kitambo sana. Lakini sasa unakaanga kivyako, unakaanga chini, unajifikiria kama mwanaume.
Uzatukana na mzazi wako?
Bwana, if you have any professionals wenye wana watch,
Unajiangalia.
Therapist.
counselors, therapists,
Tunahitaji bana.
Hadi therapist man.
Ati therapist.
DM.
Wa nini?
Eh?
Nyinyi ndio mnahitaji therapist. Nyinyi watatu hivyo.
You see the Wakorino business I was talking about.
Mnahitaji therapist
Eh, he needs
Unahitaji. Yeah?
nyinyi. Awaelezee.
Kama alikuwa naye akapatana.
I don't know.
Unahitaji therapist hadi ameokoka juu sasa. Akupea therapy na akuombe.
No, not any therapist.
Zote ni therapist.
Anyways,
Kama father aenda na
Hii conversation hatuwezi maliza leo.
inaonekana hii hapa ni kama
Inaonekana hiyo.
ukiwa na hiyo mentality, hiyo negativity uko nayo.
tufanye hivi, eh? To agree ku disagree basi. Ama to agree ku disagree basi.
Yeah.
Ni sawa?
Mimi siwezi pitisha kuongea.
Auntie? Anyways, yo, it's a wrap for today's episode.
Kama ulali kwangu, kama unifulia, unifanyii nini? Why am I going an extra mile?
Anyway, sema tuambieni hapo.
Tukitafutiana nini?
Should you do the bare minimum ama should you go the extra mile? You know, tell us, how do you express intimacy? Na hizo vitu zote, si ndio?
I can't bear that.
You can't bear the minimum.
0 points to Gadhuru. But anyways, see you on the next one. Si ndio? Peace out.